Hujambo, mimi hapa ni Mwalimu Philomenah nikikuletea sura ya 4 ya riwaya ya Nguu za Jadi. Kitabu hiki nimeona ni vyema kukizamia, maana yake hayawi hayawi huwa kila wakati ni vyema kuelewa fasihi yetu. Sura ya 4 inarejelea mengi kuhusiana na nchi ya Matango ama ardhi ya Matango. Inatupatia mbinu rejeshi ya jinsi kina Mangwasha walivyoteswa, ule moto ulivyozuka na ulivyowasababishia mateso kiasi cha kufurushwa kwao. Na basi kwa muhtasari inasema kwamba watu walitapakaa nje baada ya kwao kuteketezwa. Ndivyo sura inavyoanza. Sura inaanza hivi: mawio yalibisha taratibu, mwanga wa alfajiri ukapamba mbingu. Huko nje, Mangwasha aliwasikia watu wachache wakiongea kwa sauti za chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kivangaito hicho cha usiku. Alisimama akanyapia nyapia dirishani. La haula! Kundi kubwa la watu wake kwa waume lilijitapakaza ardhini. Wengine walilalia mikeka na majamvi, wengine walilalia vifurushi vya nguo, ili hali wengine walijimwaya ardhini. Kwa muda Mangwasha alisimama pale, aliwaonea huruma. Alitazama jinsi akina mama wengine walivyojikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha alfajiri. Shaona eh? Yaani ni alfajiri, ni asubuhi na mapema. Halafu pale kuna mtoto wake Mangwasha ameamka. Kajewa tayari alikuwa keshaamka. Alikuwa akikondoa macho huku na huko asijue aliko. Mwishowe alianza kulia. Mangwasha alimfuata na kumtuliza. Kilio chake kikamwamsha Sayore. Huyu bila shaka alijua kinachoendelea, kwani alimuuliza mamaye, "Mama, ulikumbuka kuchukua sare zetu za shule?" Mangwasha alisikitishwa na swali hilo. Eh? Sare zipi ila mangwanda yale, nguo za kauka nkuvae, hakuna cha kwenda shule sasa. Yaani nakwambia hivi, sura ya 4 inatukumbusha kuhusu kufurushwa kwa Waketwa. Wamekwisha toroka, sasa wanapitia shida kubwa sana. Hebu tuone anayetajwa tajwa hapa ni nani hapa kuhusiana na ardhi ya Matango. Kumbuka ni ukurasa wa 63 hadi 116. Watu walitapakaa nje baada ya kwao kuteketezwa. Kajewa na Sayore wanalia, hawajui walipo. Lonare, Sauni, Sagura na polisi wawili wanalinda watu. Hapo kabla eneo la Matango lilikuwa kichaka, ila sasa limepata maendeleo. Yaani awali lilikuwa kichaka tu, lakini kwa sasa lilikuwa limepata nini? Maendeleo. Watu wanne ndio walioteketeza mali zao kwa mafuta ya petroli pamoja na mwanamke aliyekuwa kwa gari. Chifu Bwashu, mkurugenzi wa ardhi ya mji wa Taria, na kikosi cha polisi walifika pale. Bwashu alishirikiana na viongozi kufisiri watu, yaani kupora watu mali zao. Chifu anakasirika anapomwona Mangwasha na Lonare. Mkurugenzi anamwambia kuwa afisi yake ingaliwaletea vifaa vya kimsingi. Nanzia, mkewe Mtemi Lesulia, amewaletea ama aliwatembelea na kuwapelekea watu chakula pale.
Mangwasha anasema kwamba Sagilu ndiye aliyechochea kufukuzwa kwao. Watu walibomoa mahema wakarudi kwao Matango. Mangwasha anakumbuka barua ya Mrima kutoka kwa mwanamke. Mwanamke gani? We kumbuka yote tukisema. Karatasi baada ya siku 3 zilikuwa zikitupwa zikiwaambia wahame. Mbinu rejeshi hapo. Gari na kiatu cha Sihaba vinateketezwa huku Sagilu akihofia kwenda Matango. Sasa Sagilu anaogopa kwenda Matango. Mwamba anapeleka kesi mahakamani. Sihaba analetea chifu bahasha anayoinukulisha na kuitumia kwa kesi. Bahasha hiyo ilikuwa na ramani ya jengo kubwa litakalojengwa Matango. Mbungulu anamjulisha Mangwasha kuwa aliona Mrima akiokotwa majiani. Wenyeji wa Matango wanamshawishi Mwamba kushindana na Sagilu kuwa mbunge. Sagilu anawaletea chifu bahasha ofisini ambayo Mangwasha anaipata kwake usiku ikiwa na pesa za hongo. Mrima anatafuta bahasha anaikosa. Bahasha iko na pesa nyingi sana. Alienda nayo nyumbani, Mangwasha akaificha. Sasa anaitafuta kwa kero. Lonare, Sauni, Sagura, Mwamba na Mbaji wanamtembelea Mrima nyumbani. Sagilu akiwa na wafuasi wake wanafika katika hoteli ya Saturn. Mrima anamletea barua yake na kuharibu kikao pale. Nikwambie mambo ambayo tumetaja kuhusu sura ya 4 ya riwaya ya Nguu za Jadi ni muhimu sana. Ukiyasikia wewe, kumbuka yanahusiana na nini. Ukisikia hata neno moja linapaswa kukukumbusha hadithi nzima, jamani. Lakini ujue sura ya 4 inazungumza kuhusu ardhi ya Matango. Ardhi ya Matango ilivyokumbwa na shida na watu waliteseka kwa njia moja ama nyingine. Ule mpango wa kuwafurusha watu ili viongozi wanyakue ardhi ya Matango. Je, jambo hili ni geni? Jambo hili umewahi kulisikia ulimwenguni wewe unakoishi? Umewahi kusikia masuala ya unyakuzi wa ardhi unakoishi? Umewahi kusikia watu wamechomewa manyumba ama majumba yao ama makao? Umewahi kusikia watu wakipewa hongo na wengine kuzipokea na kuharibu mambo? Je, umewahi kusikia? Yaani niulize tu, umewahi kusikia kwamba watu wamechochea wengine kufanyia wengine maovu? Ndiposa nakwambia masuala ya fasihi si mageni, yanakuhusu wewe na jamii yako. Endelea tu kuisoma tena riwaya hii ili upate kuielewa ndani nje. Ndivyo anavyosema Mwalimu Philomenah. Maana yake pasipo kuelewa fasihi, ujue Kiswahili. Karatasi ya pili haina gwiji. Karatasi ya pili haina gwiji. Lakini unaweza ukawa gwiji kwa karatasi ya kwanza au gwiji kwa karatasi ya tatu. Ukapita ukajiinulia alama zako. Ndiposa mimi nakuletea tu habari habari kila wakati. Tukikutana katika kikao kingine, itakuwa ni muhtasari wa sura ya 5. Tafuta kazi hizi hata kwa YouTube ya Mwalimu Philomenah. Utaipata, itakunoa, manake mtindo ndio huo. Papo kwa hapo kamba hukata jiwe. Asante.